Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum wana Fuse. Leo brother yangu Sky alinipigia simu tukadiscuss issue ya Venezuela na tumeelezea imekuwaje mafanikio yale from an operational standpoint, jinsi ilivyokuwa na mafanikio, kikosi kilichotumika ambacho ni cha Delta Force na mengineyo. So yote yako hapa, japokuwa sauti yangu haikuwa vizuri sana, kwa hiyo kwenye upande huo tutavumiliana.
Sma, mambo vipi bwana?
Bana, nashukuru Mungu bro, vipi wewe?
Shwari kabisa, heri ya mwaka mpya.
Asante sana. Mwaka kalenda imepinduka. Tuko 26 tunakimbizana. Mimi nimeanza kidogo na umwa kidogo na dozi kama siku 5, lakini nashukuru Mungu mwili bado sio dhaifu sana, kwa hiyo tunaweza tukakimbizana kimbizana.
Ah, okay. Pole sana bwana.
Asante bro, vipi wewe lakini?
Huku mambo yanakwenda ndo hivyo. Leo tumeanza Jumamosi hii na mambo mazito. Tulikuwa tumeifanya sana hii story ya Venezuela, vitisho vya Trump kuivamia na mambo kama hayo. Hatimaye leo imetokea. Na wewe ulitarajia ingefanyika kitu kama hiki?
Honestly hapana, sio kwa namna hii ambayo wameifanya. Nikiongelea from a tactical point, yani nikitoka nikarudi nyuma, sina upande, naangalia from a tactical point, Marekani amecheza sana from a tactical point, kwa sababu kitu ambacho ameepusha, angeingia boots on the ground, na Venezuela walikuwa wamesha mobilize zaidi, yani walikuwa kwa zaidi ya milioni 5 raia ambao wamepewa silaha na nini na kila kitu, na ule ari na uzalendo, ingiwakosti sana, ingikosti muda, ingikosti vifaa, ingikosti raia, ingikosti, yani kungekuwa kuna vifo vingi sana upande zote mbili. Ingekuwa ni kama Venezuela no, kama Vietnam, lakini walichokifanya from a tactical point kwenda pale na kumkamata kiongozi na kumchukua, yani una demoralize huku chini. Kwa hiyo yani watu wabaki wanakuwa wako
Wanyonge,
yani wanyonge, yes, hawana tena sababu ya kupigania. Kwa hiyo sasa hivi watakachoambiwa ni rahisi kutekeleza, japokuwa kutakuwa kuna kitu kinaitwa pockets of resistance. Hii tuliona hata kwa Iraq na ni mpaka leo, hata baada ya kukamatwa Saddam Hussein na kuuawa, bado kuna watu ambao walikuwa loyalist kwake waliendelea kupigana. Kwa hiyo walichokifanya, walivua magonda ya kijeshi, wakajiingiza kwenye raia, wakaendelea kupambana yani mpaka leo. So kwenye upande huo, from a tactical point of view, Marekani hapa amecheza na kikosi kilichoenda kuchukua ni moja ya vikosi bora kabisa vya special forces duniani. Mimi naamini kuna kikosi kimoja tu ambacho ni bora kuisha hicho kuzidi hiyo. Delta Force ndo wameenda kumkamata. Sasa kuna kikosi kimoja tu ambacho ndo bora zaidi ya Delta Force. Watu wanajua Navy SEAL, Navy SEAL wako vizuri sana, lakini Navy SEAL ni kwa sababu taarifa zao zipo. Taarifa za Delta Force huwa hazipo, ni za siri, yani ni wachache sana ambazo wanaziongelea, na wakiongelea wanaongea in very classified manner. Hicho ni moja ya kikosi bora kabisa duniani. Of course huko kuna Spetsnaz, tuliona walichokifanya Crimea kwa kuchukua Crimea bila kupiga risasi hata moja. Kuna kikosi kimoja tu ambacho ndo bora ambao ni special activity, special operations, wanaita Special Activity Center cha CIA ambao wana SOG, Special Operations Group ambayo ni paramilitary. Sasa hao ndo wana kikosi kingine ambacho ni bora zaidi kwa mimi naamini kinaweza kikawa bora kushinda hata Delta Force kwa sababu wanachukua the best of the best kutoka everywhere. Wanachukua kutoka Delta Force, wanachukua kutoka Navy SEAL, wanachukua kutoka Green Berets, wanachukua kutoka Rangers. Kwa hiyo kikosi ambacho kilienda kufanya kazi hiyo ni Delta Force ya Marekani, na of course muda bora wa operation kama hii huwa ni usiku, ile kuanzia saa 9 kwenda juu, na hata wasa wanasaikolojia wanakuambia ndio kipindi ambacho mwili wa binadamu unakuwa uko dhaifu. Kwa hiyo tulivyoona sisi tulidhani kwamba ndo uvamizi umeanza, kumbe ilikuwa ni operation maalum ya kwenda kumchukua na wamemchukua yeye na mke wake.
So hatujaona resistance yoyote kutoka kwa majeshi ya Venezuela, kwa sababu kama ambavyo yeye mwenyewe Maduro alikuwa ashaandaa kwamba uvamizi siku yoyote unaweza ukatokea, lakini tangu tuliposikia tu kwamba kuna mabomu yanapigwa, kuna milipuko huko, kama saa 1 tu hivi Trump akatangaza kwamba tayari wamemkamata Maduro na mke wake na wamemuondoa nchini humo. Unahisi kwa nini hawakutaka ku put a fight ya majeshi ya Venezuela?
No, mimi ndio maana nikasema from a tactical point of view Marekani kacheza sana, kwa sababu huenda Venezuela walitegemea na majeshi yalivyokuwa yamejipanga ni mfumo wa uvamizi wa kawaida. Watu wanatua, wanaanza kwenda, let's say, kuanzia wanaingia mipakani, au kwa vile walikuwa wamezunguka bahari kule, wataanza kuingilia pale, wanaenda wanachukua eneo baada ya eneo, eneo baada ya eneo. Hiyo ndo kawaida mapigano yanavyokuwa. Lakini wao walichokifanya ni kwamba nadhani kipindi chote hichi walikuwa CIA wako very active kupata information za Maduro alipo, mifumo yake ya ulinzi ikoje, vikosi vinavyomlinda viko wapi, ili waweze kufanya hii snatch and grab wanaita, unaenda unamkamata, unamkamata, unaondoka naye. Naamini kulikuwa kuna resistance, lakini kwa vile hatujapata nafasi ya kuona taarifa za upande wa pili mapigano yalikuwaje, kwa sababu si tumeona milipuko, tumeona kuna Black Hawk, kuna baadhi ya helicopters ambazo taarifa ambazo tumezikutana nazo ni kwamba S-300 imedungua baadhi ya helicopters. Kwa hiyo so far at this point, tunasema mpaka when the dust settles, mpaka vumbi litakapotulia ndo tutapata taarifa kamili, lakini so far sasa hivi taarifa nyingi tunazozipata ni either kutoka upande wa Marekani au unverified sources. Kwa hiyo mpaka tutakapopata taarifa, naamini kulikuwa kuna fight, it wasn't that easy. Ila kwenye operation kama hii huwezi ukafanikisha bila kuwa na traitors. Lazima uwe na watu ambao wako ndani ya serikali na ndani ya vikosi vya ulinzi ambao wanakupa kodi, cha kwanza siri na kila kitu. Cha pili, kuna watu ambao wana defect kwamba jamani, mkishasikia hii wekeni bunduki chini, mna defect. Na hiyo tuliiona Afghanistani, tuliiona pia Iraq. Kwa hiyo so far naamini kulikuwa kuna fight, ila huenda walikuwa hawajajiandaa specifically kwa vita vya aina hii. Walitegemea itakuwa mapigano yale ya kawaida kama vile Urusi alivyoingia Ukraine, aliingilia mipakani akawa na move eneo moja baada ya lingine hivyo. Kwa hiyo nadhani walikuwa wamejiandaa zaidi kwa mapigano ya aina hayo, sio haya ya kwenda kumsnatch kiongozi na kuondoka naye.
Sma, kuna sababu ya Marekani ambayo ni kwamba uvamizi huu umefanywa kwa sababu ya Maduro kujihusisha na drug trafficking, wanamchukulia kama gaidi wa masuala ya madawa ya kulevya na haribu kizazi cha Marekani na vitu kama hivyo. Lakini kuna sababu zingine ambazo pengine ndo wachambuzi wanazielezea, na wewe mara kadhaa umekuwa ukisema. Unaweza ukamkumbushia mwana SNS au mtu mpya kabisa ambaye pengine labda hii ndo imekuwa story kubwa na anataka ajue background, nini hasa sababu ya Trump kuwa na hasira na Venezuela?
Sawa, kwanza mimi nataka to neutralize ili swala la Venezuela na madawa na nini na vitu kama hivyo. Nchi ambayo inaongoza kwa kupeleka madawa nchini Marekani ni Mexico. Kwa hiyo kama ni nchi ambayo ilitakiwa ipewe attention hii na vita hivi ni Mexico, lakini kuna Colombia same thing, kuna Bolivia, kuna Peru na nchi zingine pale. Kwa hiyo sio Venezuela peke yake, kuna nchi ambazo zinapeleka madawa mengi zaidi kushinda Venezuela. Kwa hiyo hiyo ni tunaita nini ile false flag, kwa sababu ya kujustify, na mtu ambaye anajustify hahitaji sababu yoyote. Tumeshaona everywhere, tumesikia weapons of mass destruction kwa Iraq, imekuja kugundulika kwamba hakuna, na wao wenyewe wamekiri kwamba hakukuwa kuna weapons of mass destruction, kwamba intel yao ilikosea. Tumeiona hiyo. Tumesikia kwa Iran zaidi ya miaka 30 wanasema amebakiza miezi 6, amebakiza mwaka mmoja kuwa na nuclear. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 30, na nchi zingine nyingi ambazo wameingia kwa false pretend au kwa kutengeneza sababu ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo swala la drugs, mimi binafsi nadhani kwa mtu yote ambaye ana akili zake na anajua mchezo wa geopolitics unavyochezeshwa, anajua tu hii ni zuga. Sababu kubwa, kuna sababu kadhaa. Kwanza, mpaka kipindi cha nani anamaliza muda wake, Biden, Marekani ilikuwa inashuka kiushawishi, sio ile Marekani iliyokuwa miaka 2000, 2010, tuseme mpaka 2015, imedhoofika kwa kiasi kikubwa, na sio tu kiuchumi bali hata kijeshi. Tuliona mwaka 2000 na kuanzia mwaka 2016 mpaka 20 na something hivi mpaka 2022, Marekani na Mrusi kwa mara ya kwanza walikuwa wanaenda toe to toe nchini Syria. Kuna majeshi ya Mrusi, kuna majeshi ya Marekani, wote wanaoperate ndani ya Syria na kila mmoja ana upande wake, kitu ambacho kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna nchi yoyote ambayo inathubutu kufanya kitu kama hicho. Tumeona Mrusi, Mchina anamdimbia Mmarekani na Mmarekani hamfanyi chochote. Tumeona kwenye trade war, Trump kaweka si tarifu kuanzia ngapi ngapi kafika mpaka 500. Mchina kadinda kakomaa na Mmarekani kawa mpole, kaomba wakae kwenye meza wajadiliane. Tumeona kwamba alimwekea vikwazo vya kutokumuuzia chips za AI, alafu Mchina akatengeneza za kwake, alafu baada ya yeye kuruhusu akamwambia tununui tena hizo chips, sasa hivi tayari tunazo za kwetu. Kwa hiyo game limechange, na hiyo inakuja hata katika sphere of influence. Kwa hiyo Trump amerudi, anataka kuirudisha hiyo kwa nguvu, kwa sababu akisema aende kwa utaratibu wa kawaida haitomsaidia. Kwa hiyo Trump alipoingia tuliona Panama Canal. Panama Canal ni sehemu ambayo ni kwenye sphere of influence ya Marekani, lakini ilikuwa iko chini ya Mchina, alikuwa amekamata pale. Tumeona kwamba Brazil ambayo ni Latina, kwanza inatakiwa tujue kitu kimoja, Latin America inajulikana kama ua backyard ya Marekani, na huwa haruhusu nchi yoyote iwe na influence yoyote katika Latin America. Lakini kwa miaka iliyokuja hivi hali imekuwa tofauti. Mchina yuko very active, Brazil, Venezuela na nchi zingine kadhaa, na of course wengine wamejiunga mpaka BRICS. Kwa hiyo sio kitu kizuri, ila pia ukija Afrika utakuta is the same thing. Nchi nyingi sasa hivi zimeingia kwenye mfumo ambazo zina align na kila mtu kama China pamoja na Mrusi na nchi zingine, kitu ambacho hakifurahii. Kwa hiyo Marekani sasa hivi anarudisha kwa nguvu, yani sio hata kwa kawaida, yani kukibabe baadhi ya maeneo ambayo ameyapoteza, hataki hata negotiation. Kwa hiyo tuliona Panama Canal alivyoingia tu, Marco Rubio alienda pale akawaambia, msipomtoa Mchina tunakuja kupindua. Tukasikia kabisa Panama anasema kwamba wanasitisha makubaliano yao na kampuni ya Kichina ambayo ndio ina run Panama Canal. Na hivyo tulivyoingia tu tulisikia Marekani anaongelea kuhusu Greenland na kutaka kuichukua, na tulisikia ule mtifutifu, japokuwa sasa hivi pamezimika kidogo. Kuna kuja Venezuela. Venezuela amekuwa karibu sana na Mchina na Mrusi na Muirani. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba kabla ya nationalization makampuni ya Kimarekani ndo yalikuwa yanachimba gesi na mafuta Venezuela, lakini ukiacha gesi na mafuta kuna gold kubwa sana, yani the largest gold reserve katika eneo lile ni Venezuela, ila pia kuna mafuta, kuna oil. Kwa hiyo watachukua vile, ila sio tu simply about hizo rasilimali, pia inakuja sasa kwenye sphere of influence kwamba wanataka maeneo ambayo yalishachukuliwa na wapinzani wao ambayo ni Mrusi na Mchina na Muirani na wengineo wayarudishe kwa nguvu. Nadhani juzi tumesikia kwamba Trump alishambulia Nigeria bomu.
Yeah.
Lile sehemu ambalo alishambulia ni sehemu ambayo ina lithium wanaita white gold, ambayo asilimia tena wanayo ya very high quality. Asilimia 80 ya hizo lithium gold iko chini ya mkataba wa Mchina, na mwaka 2024 Mchina katia over 1.4 billion. Sasa kwa hiyo haji sasa hivi Marekani haji tena ile ile kukaa kubembeleza sijui tuongee, hataki, yani anaingia kimabavu. Tumeona same thing kwetu sisi Tanzania, tunaona kilichotokea hapa kati, lakini baada ya hapo tumesikia balozi kakaa na mama Ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakadiscuss, alafu akatoa vitu vitatu na wakaviita, hichi ni neno ambayo watu hawapei attention, strategic project. Sio hata project, it's strategic project. Ya kwanza ni LNG, kuna graphite, alafu kuna lithium. Kwa hiyo ukiangalia sasa, ukijoin dots ukaenda katika mlolongo huu utakuja kugundua sehemu zote ambazo walishazipoteza sasa hivi wanazirudisha kwa mabavu. Kwa hiyo kwa Venezuela oili ni muhimu, gesi ni muhimu, ile dhahabu ambayo iko pale ni muhimu, kwa sababu yeye ndo amechukua tenda ya kusupply Europe kwa supply na nishati. Kwa hiyo anahitaji, na ndio maana hata Tanzania amekuja anahitaji LNG kutoka kwetu ili aweze kusupply kule. Ila sasa upande wa pili ni kwamba Marekani ameshaona kwamba alishapoteza sana, na akiwa mpole atazidi kupoteza. Naomba ieleweke kitu kimoja, Marekani ni mkubwa, Mrusi ni mkubwa, Mchina ni mkubwa, ila Marekani bado ni mkubwa zaidi. Ukubwa wake sio uliokuwa miaka 20 iliyopita 2010 kule 2011 2012 huko, umepungua, ila bado ni mkubwa. Ni sawasawa, niko na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunadiscuss hii jambo, akatoa mfano mzuri sana, akasema ni sawasawa baba na babu wote ni wakubwa, lakini babu ni mkubwa zaidi. Ila sasa inatakiwa ieleweke kitu kimoja kwamba babu ni mkubwa zaidi. Kuna kipindi babu na baba, baba alikuwa bado ni mtoto. Kwa hiyo wakati yeye ni mtoto, babu alikuwa ni mtu mzima, lakini sasa hivi huyu mtoto ambaye ni baba na yeye ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kimaumbile, kiuwezo huenda wakawa wamelingana, japokuwa babu bado ni mkubwa. Kwa hiyo Marekani bado ni mkubwa, ila uwezo wake au gap yake imepungua kati yake yeye na China na Urusi, na tumeona India ni emerging power, Iran ni emerging power na nchi zingine. Kwa hiyo pia tuelewe simply kuna gesi, kuna rasilimali na, lakini anarudisha maeneo ambayo ameyapoteza kwa nguvu, yani hata sio ya kudiscuss, sio hata ya kujadiliana. Tumeona same thing nani, tumeona same thing Congo, tuliona alichokifanya. Yani wewe Tshisekedi njoo hapa, Kabila njoo hapa, sainini hapa, wamesaini, wamemaliza, hawajapeana hata mkono. Yani ile inakwambia kwamba hawajafanya kwa matakwa yao wala hawajapatana, walilazimishwa kwamba if you don't play to this music, mnajua kitakachokukuta. Na Tshisekedi kaamua kuiokoa nafsi yake. Kuna kitu kimoja watu wanatakiwa uelewe. Tuko katika end of times. Sometimes kuwa upande wa udhalimu sio ukaokoa nafsi yako haimaanishi kwamba ndo umefuzu. Kuna watu ambao walikuwa au kuwa upande sahihi haimaanishi utafanikiwa. Tuliona kina Thomas Sankara walichagua upande wa utaifa, walichagua upande wa uzalendo, lakini kilichowakuta tumeona. Tuliona kwa Lumumba wa Kongo alichagua upande wa utaifa, alichagua upande wa uzalendo, tumeona kilichomkuta. Same thing kwa Gaddafi, alichagua utaifa akachagua uzalendo, tumeona kilichomkuta. Kwa hiyo sometimes kitu ambacho watu wanashindwa kujua, wanadhani kuwa na nguvu inamaanisha uko sahihi. Unaweza ukawa ni dhalimu na ukawa una nguvu. Tumeona Firauni, tumeona Nimrod na tumeona kina wengine wengi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wanatakiwa waelewe, simply because nchi zenye nguvu kama Marekani zinashinda na baadhi ya watu wanaamua kusaidi nao, haimaanishi wako sahihi. Kwa hiyo history itakuja kwa hukumu watu ambao wameamua, na sometimes kusimamia haki inamaanisha kusacrifice maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia nilipenda nifahamishe.
Yes. Mwisho Sma, wameshamchukua Maduro kwa mujibu wa taarifa ambayo amesema Trump. Hatutegemei kwamba wataongea naye afu watamrudisha aendelee kuitawala Venezuela. Lengo lao bila shaka ni kumbadilisha, waweke mtu wao. Unafikiri what will be next?
Tayari rais wa Venezuela anajulikana ni yule dada ambaye tulidiscuss kule alipewa tuzo ya nani?
Machado.
Tuzo ya Machado. Alafu yule ukijumuisha, ukiangalia kwamba yule ndo alikuwa anasema bora alikuwa anasema kwamba bora Israeli ije pale. Unakumbuka tulidiscuss hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta yuko upande wa Israeli, yuko upande wa Marekani. Kwa hiyo automatically yule atapewa urais. Kuna yule mwingine na nimemsahau sijui nani ambaye alishaenda pia mpaka kwenye Senate ya Marekani wakapiga makofi na
Babu yule yule. Yeah.
Jina limenitoka, kwamba huyo pia atawekwa kwenye serikali. Kwa hiyo wataweka serikali yao wanayoitaka kama walivyofanya Syria. Syria Al-Sharaa alikuwa ni gaidi, ila wamempiga whitewash, wamempiga poda poda, makeup nini kila kitu. Sasa hivi anakuwa paraded kama kiongozi na anaheshimika, anaingia mpaka White House, na wakati ndani ya mwaka mmoja alikuwa na 10 million bounty. Kwa hiyo itatengenezwa hivyo, itatengenezwa serikali na hivyo vitu vinakuwa vishakuwa pre-planned, yani vyote vishakuwa planned, ila huenda kukawa kuna pockets of resistance ndani ya Venezuela, huenda kukawa kuna vurugu. How will things go? Muda utaongea, ila pia ina implications zake kubwa sana, kwa sababu na hichi ni kitu ambacho watu walikuwa hawaelewi. Walitegemea labda Urusi na Mchina huenda wakaingilia kati. Mrusi na Mchina hana uwezo wa kuingilia kati Latin America. He doesn't have any forces, hana reinforcement, hana base zozote za maana kufa, na wakati pale ni uwani kwa Marekani. Sana sana Marekani, Mrusi na Mchina watakachokifanya ni diplomatic dispute, wataenda kwenye UN Security Council, wataitisha ABCD na vitu kama hivyo, ila itaishia pale. Kwa hiyo hicho cha kwanza, lakini hichi aina ya hivi vitu ndo vinazaa. Unajua kila kitu wanakuambia every action has an equal and opposite reaction. Hivi vitu ndo vinakuja vinazaa kina kiduku wengine, kwa sababu hichi ndo kinazidi kumpa bichwa kiduku kwamba jamani, zalisheni nuclear za kutosha, zalisheni mizinga ya kutosha, kwa sababu tukiwa wanyonge hichi ndo kitakachotukuta. Kwa hiyo same thing kwa Iran. Iran sikaona hichi kilichotokea na yeye kwake hali ilivyo, tutegemea hapa kati ndani ya hizi siku mbili tatu kutakuwa kuna crackdown nzito sana ndani ya Iran, kwa sababu wameona wakiwa wapole kitu gani kitachotokea. Lakini pia inaiweka dent kwa China na Urusi kwamba mbona nyinyi nchi ambazo wanasaidi na nyinyi hamwatetei vilivyo, umeona eh? Lakini tuliona mfano kama Syria, Mrusi alipeleka majeshi yake akabadilisha tides and everything mpaka kilichotokea kilichotokea, lakini pia upande mmoja ilikuwa ni uzembe wa Bashar al-Assad na mengineo. That's a story for another time. Kwa hiyo hii itakuwa na implications all over, na nadhani sasa hivi spotlight au nguvu sasa hivi inaelekezwa Iran. Niwaambie tu ana SNS, maana maswali mimi kwenye page ya Fuse bana, vipi GPS, vipi GPS imevunjika? Kila siku nawaambia haijavunjika, ipo. Tulikuwa likizo, nadhani mnajua ilikuwa kila weekend tunakutana tunafanya kazi, kwa hiyo tulijipa nafasi kidogo ya kupumzika. Soon tutarudi, tutaendelea kama kawaida. Sisi ni kitu kimoja.
Ila wana Fuse leo kama nilivyoahidi tumeanza TikTok live saa 1 mpaka saa 3. Kwa siku ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana, watu wamejitokeza, tumediscuss mambo mengi sana, tulikuwa tunajadiliana, tunaulizana maswali. Muda utakuwa ni ule ule kuanzia saa 1 mpaka saa 3 TikTok. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse.
Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.